Umeelewa? Wengine wanataka nijibu kwa kuidefend Yanga. Mimi naijibu kwa kile nilichokiona, kwa sababu naamini mpira ni mchezo wa wazi, sio wa chumbani. Kila mtu ameuona. Yanga tunacheza mpira ambao kwa hapa karibuni michezo miwili, kiukweli mimi binafsi sijapendezewa. Na mimi katika watu ambao nilimkataa ujio wa huyu kocha ni pamoja na mimi Kefa Chengula. Nilisema hivi, ndugu zangu, tunamfukuza Gamondi kwa sababu gani? Kwa sababu Gamondi ni kocha ambaye ameprove kwenye ligi, ameprove kimataifa. Na msimu uliopita ilikuwa ni chupu chupu klabu yetu ingia nusu finali. Tunamfukuza kocha kwenye kipindi kizuri, tunamleta kocha kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo Ramovic simlaumu kwa sababu waliomleta ni viongozi. Na mimi binafsi naulaumu sana uongozi wa klabu ya Yanga kumfukuza Gamondi. Leo wamesema baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema wanaita si mashabiki wenye mvuto. Wanasema oh, kocha Gamondi alikuwa anatoa anaruhusu wachezaji wanaenda kwenye mabaa. Oh, mara kocha Gamondi wamemwona akiwa baa na Mo wakizungumza kuhujumu klabu ya Yanga. Ni ujinga, ni upumbavu, na mwana Yanga yote ambaye anamlaumu Gamondi anamlaumu kwenye engo nyingine. Lakini mimi naamini yule kocha alikuwa na nafasi na alikuwa na nafasi kubwa ya kutufikisha kwenye fainali ya CAF Champions League. Lakini kwa sababu tunaye huyu kocha, hatuwezi kumkatia tamaa. Nisimalize maneno kwa sababu michuano bado inaendelea na nafasi bado tunayo. Lakini mimi siamini, na mimi nasema hivi kwenye kinywa kipana, kama safari hii Yanga Africa Sports Club tukifika robo finali itakuwa ndo mafanikio yetu, kwa sababu sioni kama klabu yetu itafika finali. Na msimu uliopita nilisema hivi, klabu ya Yanga msimu huu naiona kabisa finali vile alivyokuwepo nani Gamondi. Amekuja huyu kocha mpya ambaye ndo Ramovic. Nimerudisha nini? Nimerudisha silaha chini, nimeshusha silaha chini.
Sasa nani alaumiwe ndani ya Yanga?
Viongozi wa klabu ya Yanga walaumiwe. Mimi nasema ukweli unabaki kwa ukweli. Viongozi wa klabu ya Yanga walaumiwe. Unamtoaje kocha ambaye ameprove kimataifa, amethibitisha kimataifa, amethibitisha kwenye ligi, tena tukiwa tunaendelea kimataifa, unamtoa kocha, unamleta kocha wa majaribio, kwa sababu yule kocha kimataifa hajathibitisha chochote. Umeelewa? Tumemleta kocha kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo mimi moja kwa moja hizi lawama zangu nazipeleka kwa viongozi, lakini viongozi vile vile wajitathmini, hawajadondoka sana, waonyeshe uwezo, kama itafanikiwa tufaulu. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nafurahi sana na niwapongeze Simba Sports Club kwa mafanikio kwa leo.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.